Mimi nakupa haya mambo manne au matano, yasikilize vizuri we kijana ambaye hujaoa. Sisi wenzako tumeshaoa, yametupata mambo mengi na tumekuwa na experience. Sasa chukua wewe, hii ni zawadi yako, hii ni zawadi yako kwa leo na kwa wengine wanaosikiliza. Nasema ukitaka kuoa, kuwa selective, kuwa mtu wa kuchagua kilichokuwa bora. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na tunayasema haya ili wanaoyasikia watajua kwamba hapa kumbe dini imekuja nambari moja. Ndio, ad-dinu awalan, dini kwanza. Dini lazima ije nambari moja katika mambo yako yote. Hakikisha wewe kwamba mambo yako kama yanavurugwa ndani yake, na kitu kinachovurugwa ni dini yako, fahamu kwamba kufanikiwa uko mbali sana nawe. Inavurugwa dini yako, usicheze na dini kabisa. Sasa Mtume anasema chagua mwenye dini, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Utafanikiwa, utafaidika, mikono yako itakipata kitu chenye neema na baraka. Kwa hiyo kwanza, kijana wa Kiislamu haona ukutana nao kwenye Facebook na Insta na nini na mambo mengineyo yote, angalia mwenye dini, na huko ni wachache sana tulokuwa na dini. Yeye ndo atakuwa afifa, anayejiheshimu, karima, hayiya, zile makarimul akhlaq zote atakuwa nazo. Ndio maana katika ile aya arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale wacha Mungu, hafidhatun, ni wale wenye kuhifadhi alghaibi bima hafidha Allah, hata kama mumewe hayupo, hata kama haonekani na mtu, anahifadhi hata katika siri, ndio anawasifu bima hafidha Allah. Ndio salihat, watafute salihat, kusudia hasa, kwa sababu ukikosea pale katika kujenga usra, ukikosea pale kutengeneza kwake itakuwa ngumu sana, na ndio wengine watafika pale sasa, ya laitani mitu qabla hadha. Na wengine wanafanya intihar kweli, na commit suicide, mtu anakufa anajiua, kaona kwamba maisha hakuna tena faida, kwa sababu ya mke tu au kwa sababu ya mume. Asaa al-ikhtiyar, amechagua sivyo ndivyo. Pale alipochagua pale akanogewa na baadhi ya mambo ya kidunia, akaisahau dini yake, pale ndipo mwanzo alipoharibikiwa. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Jambo la kwanza, hakikisha mkeo na dini. Kwa hiyo wakitusikia hivi, wasiosoma dini watasoma, kwa sababu watajua kama sijasoma dini sitochaguliwa, sitotafutwa, sitokuwa na market. Jambo la pili, awe na sifa mbili hizi, na la tatu, alwaluda alwaduda, alwaluda alwaduda, yani awe anazaa na awe anapenda, ana upendo. Sifa mbili hizi. Na Mtume akisema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Mtume akisema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda, waweni wanawake alwaluda, wanaozaa, mpate kizazi, mpate watoto. Alwaduda, wenye kupendeza, wenye kupenda, wenye kupendekeza, wenye kujua maana ya mapenzi, wudi ipatikane, ndio ile waduda. Wajaala bainakum mawadda wa rahma. Fa inni, kwa sababu mimi mtume wenu, mukathirun bikumul umama yauma alqiyama, nitakuwa najifaharisha kwa sababu nyinyi mko wengi. Sasa msipozaana hamtakuwa wengi, lengo alitofikia. Mkizaana ndipo Mtume saa salam atalifurahia ili kuna umma wake wamekuja wengi, wapo wewe zaeni na tafuteni wake wenye kuzaa. Kwa hiyo fasfar bidhati dini taribat yadak, alwaluda allati tunjibu Auladan kathira, kwa watoto wengi, alwaduda. Na